2020 alikuwa anasema nukta yake, elimu, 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 kwa sababu hatuwezi kupambana na ujinga, hatuwezi kupambana na maradhi, hatuwezi kupambana na umaskini kama hatuna elimu. Elimu ni nyenzo sahihi kabisa ya kupambana na maadui watatu, tukitumia rasilimali na maliasili za taifa letu, kwa maana kutumia fedha, fedha hizo ziweze kuleta kuwa daraja la kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa, tunawapa mishahara mizuri walimu, tunanunua vitendea kazi mashuleni ili wanafunzi wetu waweze kupata sehemu sahihi na salama ya kujifunza, kuweza kuwa na dira ya kupambana na maadui ujinga, maradhi na umaskini. Mwenyekiti ameeleza hapo halmashauri miradi mbalimbali kwa kipindi hichi ambacho imeshughulikiwa kwa vizuri sana, miradi ambayo imeshughulikiwa na halmashauri, lakini mimi niseme kidogo miradi ambayo imefanywa na serikali kuu. Ukisikia miradi imefanywa na serikali kuu, kuna mtu tulimchagua 2020. Uongo kweli? Kweli. Uongo kweli? Kweli. Kuna mtu tulimchagua 2020, ende wapi? Ende Dodoma. Ende wapi? Dodoma. Ende Dodoma. Dodoma ndipo kunapogaiwa keki ya taifa. Kwa tukamtoa mtu mmoja hapa, ndugu yetu, bwana wewe nenda Dodoma, katika mgawanyo wa keki ya taifa na Mafia tusikose. Lakini matatizo yetu Mafia ni haya, ukienda kule kaeleze haya, ili serikali itakapoleta huo mgao wetu wa keki ya taifa tuweze kupambana na haya, tuweze kuondokana na shida zinazotuzunguka. Ndugu zangu, leo mnaona pale Kilindoni sasa hivi kama uko Ulaya Kilindoni pale. Kama uko wapi? Kama uko Ulaya, hawa mjenda ndugu zangu Miburani. Eh? Ah, nendeni na usiku. Nenda pale usiku kaone mji unavyong'aa kama Ulaya. Dar es Salaam kule kwangu Chamazi, Mbagala, Mbande hakuna ile. Zaidi ya Mbande na Mbagala Kilindoni. Barabara zote chekwa mitaa ya barabarani. Sasa mtu ukimuuliza anakwambia hapana, TANROADS yao. Kwani barabara ile ya Kilindoni Utende imejengwa mwaka gani? Si ilikuwa chini ya TANROADS? Mbona hawakuweka taa? Eh? Wakusema sheria za ujenzi wa barabara zilizo chini ya TANROADS kwamba kila kilomita 1.5 ya barabara sharti lazima ziwekwe taa za barabarani. Barabara yetu ya Kilindoni Utende kilomita 54 imejengwa, hakukuwekwa taa za barabarani. Amekuja mtu kilomita 14, amekuja mtu ameenda kuambia TANROADS, mlichokifanya Mafia si sahihi, mmejenga barabara kilomita 14 lakini taa za barabarani hazipo. Kwa hiyo katika hili TANROADS mmevunja sheria zilizopelekea kuanzishwa kwa taasisi yenu. TANROADS wanasema hapana mzee, tunakuja kufunga taa kwa hatua hatua. Wamekuja kufunga taa, lakini mtu hataki kumpongeza mbunge. Tena ni mwana CCM. Mwana CCM hataki kumpongeza mbunge. Hapa Miburani shule zilikuwa zimekufa zote hizi, uongo kweli? Leo shule zote mpya, mtu ukimwambia hataki kumpongeza mbunge. Tena ni mwana CCM. Leo tunajenga shule ya sekondari Ndagoni. Wakati nikiwa mwenyekiti wa wazazi pale, kila siku Ndagoni sekondari, Ndagoni sekondari, mpaka tulikuwa tunashindwa kujibu. Leo inajengwa shule ya sekondari Ndagoni na imeshakamilika na wanafunzi wameanza kusoma mwaka huu. Milioni 470 ziko pale. Mtu ukimwambia kazi ya mbunge hataki, mwana CCM. Tumejenga shule pale ya msingi hapa Kigamboni mpya, haipo kwenye bajeti. Tena imejengwa katika ubora. Mheshimiwa diwani ameisimamia vizuri, imejengwa katika ubora. Lakini mtu ukimwambia nguvu jitihada za Kipanga hataki. Mwana CCM. Fedha ambazo zimeingia Mafia kwa kipindi hiki zaidi ya bilioni 13.6. 13.6 pesa za miradi ya maendeleo. Hivi hapa tunavyozungumza barabara zinachimbuliwa. Hapa tunapozungumza miradi ya maji inakwenda. Hapa tunapozungumza umeme unapelekwa.
Kule unakotaka kufika. Hapa tunapozungumza, kila hatua ya mradi unaoona wewe wa maendeleo unafanyika kwa kasi kubwa chini ya mbunge wetu ndugu yetu Omari Juma Kipanga, ambaye pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Nikwambie ndugu, jambo moja ndugu zangu, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi ana uongozi ndani ya chama au uwe huna uongozi ndani ya chama, wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ni nani? Ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kazi za kada ngapi? Kazi za kada wa chama ngapi? Tatu. Ya kwanza, kukilinda chama dhidi ya maadui wa ndani na nje ya chama wenye lengo la kukisambaratisha chama. Kazi ya kwanza ya kada hiyo. Kazi ya kwanza ya kada ni kukilinda chama dhidi ya maadui walio ndani ya chama na walio nje ya chama. Na tumeanza wa ndani ya chama kwa sababu ni wabaya zaidi kuliko walio nje ya chama. Sasa kada unalinda nani anataka kusambaratisha chama? Na wanaokisambaratisha chama ni wale chama kiko kimoja, wanakuja kutengeneza nyufa za ubaguzi ndani ya chama ili chama kiwe makundi ambacho kiko kimoja, na ndio shabaha ya CCM. Hao ni maadui ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kwanza ya kada. Kazi ya pili ni kukitetea chama na viongozi wa chama, sio chama tu, na viongozi wake wa chama. Kiongozi wa chama nani? Kuanzia shina, matawi, kata, wenye viti wa vijiji, vitongoji, madiwani, mbunge. Kukitetea chama na viongozi wa chama. Sasa hapo unamkuta kada sasa, baada ya anakitetea chama lakini hamtetei kiongozi wa chama, anampinga kiongozi wa chama hadharani. Na ndio hao kila kitu kinachofanywa katika awamu hii ya ndugu yetu Comrade Omar Juma Kipanga hawakubaliani nacho.
Wapasulie.
Mimi nilikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi wakati fulani na nikawa manager kampeni wa Mheshimiwa Mbaraka Dau. Uongo kweli? Nani asiyejua hapa? Mbaraka ameshinda uchaguzi mwaka 2015. Alikuwa hakuna shughuli ya kisiasa anayoifanya bila kunialika mimi niwepo. Nyinyi mashahidi. Mpaka anakwenda kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi. Lakini tofauti yangu nini? Tulipofika kwenye mkutano wa uchaguzi niliwaambia wenzangu kamati ya siasa kwamba jamani, tunakwenda kwenye uchaguzi, watakuja viongozi kuomba ridhaa ya ubunge. Nachokuombeni wenzangu, kwa sababu kamati ya siasa ndio kamati ya uchaguzi, tusijiunge katika makundi hayo, kila mmoja akae pembeni, tuwaache watu wakapiga debe. Lakini kama una njia zako za siri za kwenda kuwashawishi watu dhidi ya mgombea unayemtaka, kafanyeni nguvu zenu za siri, lakini msitoke hadharani. Mkitoka hadharani, heshima ya kamati ya siasa itapotea, heshima zenu zitavunjika, mtaonekana watu wa watu, si watu wa chama. Tutaonekana ni wanachama wa mwanachama ndani ya chama, sio wanachama wa chama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nikatoka, cha ajabu nikachaguliwa tena kuwa meneja kampeni wa nani? Omar Kipanga mwaka 2020. Sikubaguliwa kwa sababu sikuonekana nashabikia kundi lolote nikiwa kama mjumbe wa kamati ya siasa, kwa sababu najua tuna wajibu baada ya uchaguzi kujenga chama kuwa kimoja. Na ndugu zangu, kwa kipindi changu hiki nimejitahidi sana kutengeneza mahusiano rafiki na bado naendelea ya ndugu zetu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe wamoja. Kwa kazi ya kwanza kukilinda chama na kukitetea chama na viongozi wa chama. Kwa jukumu lenu makada wenzangu, tukilinde chama chetu. Hatuna chama kingine zaidi ya hiki. Au kipo?
Hakuna.
Kipo?
Hakuna.
Lakini tukitetee chama. Ukikisikia chama kinasemwa, simama. Ndio maana kaimu katibu amemwambia mwenyekiti wa halmashauri haya mazuri aliyoeleza hapa, na kweli yamefanyika mazuri kwenye halmashauri yetu kwa kipindi chao hao. Basi chama kijue, wenye viti wa makata wajue, ili hawa makada wakikaa kwenye makundi mbalimbali wapate kueleza mazuri yaliyofanyika kwa kipindi cha miaka miwili hii, kwa sababu ni kazi yao kukitetea chama na kuwatetea viongozi wa chama. Kazi ya tatu ya kada ni kukieneza chama. Kufanyaje? Kukieneza chama. Haya, niulize jambo moja. Hivi kutoka katika ofisi yetu ya kata mpaka unafika njia panda ya kwenda Kilimahewa na Kurungeni, pana bendera ngapi za CCM? Kwa nini?
Kosa.
Kwa nini?
Ni kosa.
Eh?
Tuna udhaifu.
Kutoka ofisi ya kata ya CCM Miburani mpaka unafika njia panda ya kwenda Kilimahewa na Kurungeni, kwa maana ya Kilindoni, hakuna bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na kazi yetu ni kueneza chama. Kueneza chama ni pamoja na nembo za chama. Kwa nini hakuna? Sasa kwa kutumia jukwaa hili natoa maelekezo kwa makatibu uenezi wote wa wilaya ya Mafia kuhakikisha vijiwe vilivyokufa vinafufuliwa na bendera za chama zinapepea. Haito anzia leo barabara yoyote ya kilomita 1 lazima tuhakikishe kuna bendera mbili za CCM zinapepea. Yaani pima kilomita zako moja, bendera mbili zinapepea. Kwa sababu naamini pembeni mwa barabara zetu kuna nyumba. Tunataka makatibu wenezi, mna nguvu mpya kwa sababu mmechaguliwa juzi, timizeni wajibu wenu. Tunataka kuwa na Mafia ya kijani.
Asante.
Mwenyekiti wa halmashauri mnaye kijana, mbunge mnaye kijana, waiteni kwenye kata zenu. Pia wazee, tunataka tueneze bendera, hatuna. Diwani mnao, mwiteni, bendera hatuna. Mafia hakuna bendera. Ili jamii ya Watanzania, jamii ya watu wa Mafia waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika hili natoa wito kwa viongozi wote wa kata kuanza kuwatafuta viongozi wastaafu na kufanya nao vikao vya maridhiano ili tuweze kujenga Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinatuita kwenye umoja. Chama chetu kinatuita kwenye mshikamano. Chama chetu kinatuita kwenye mapenzi. Chama chetu kinatuita kwenye kuthaminiana. Chama chetu kinatuita kwenye kujaliana. Chama chetu kinatuita tuwe pamoja ili tuweze kupambana na maadui watatu: adui ujinga, adui maradhi na adui umaskini. Hatutoweza kupambana na maadui watatu hawa kama hatutokuwa na chama kimoja cha watu wa moja, wenye itikadi moja, wenye madhumuni mamoja na wenye shabaha moja ya kuendelea kutawala Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kutumia rasilimali na maliasili za taifa letu kuweza kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Kwa ndugu zangu, viongozi wangu wa kata, hebu watafuteni watu ambao wamekaa pembeni, tuwarudishe kwenye chama. Tuna kazi kubwa sana kwenye chaguzi za serikali za mtaa. Mimi hamtoniona pengine kabisa kata ya Miburani, naweza nikaa kwenye kata nyingine za mbali, ama mkoa ukaniona ukaniambia Albadawi, njoo nenda Kibaha au nenda Bagamoyo ama nenda Kibaha vijijini ama nenda Rufiji. Kwa lazima tuanze kuzalisha makada wa Chama cha Mapinduzi wanaoweza kujieleza, kukieleza chama chao ili jamii ya watu wetu waweze kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na agizo la mwenyekiti lazima litekelezwe, na hilo lifanyike kwa haraka, na kila kwenye kikao mtakachokiita cha makada walio nje ya system ambao hawako katika system ya uongozi, Basi kikao kitakachofanyika mtakuwa mnanipa taarifa, kwa sababu hilo ni la kwangu mimi. CCM oye! CCM oye! Sasa sherehe yetu hii shabaha yake ni kuendelea kutambua mazazi au kuzaliwa au kuundwa kwa Chama cha Mapinduzi, na tunazifanya sherehe hizi kila mwaka ili kizazi kwa kizazi tuendelee kupeana habari juu ya hatua ambazo Chama cha Mapinduzi zimepitia tangu kuzaliwa kwake, ili kuwafanya vijana wa miaka 200 ijayo waweze kutambua msingi wa chama hiki. Na ndio maana sherehe hizi tunazifanya kila mwaka ili kupeana historia kama aliyoitoa ndugu yangu Moizi hapa, mjumbe wa halmashauri kuu, kwa uchache, ili jamii ya watu wote wa Tanzania waweze kutambua asili ya chama chao. CCM oye! Sasa mimi nitazungumza kwa uchache. Chama cha Mapinduzi kinatokana na chama cha vyama vya wanaharakati. Vyama vya wanaharakati wa kupigania uhuru wa Tanzania, wa kupigania mapinduzi ya Zanzibar na uhuru wa Zanzibar, vinavyoitwa TANU kwa Tanganyika na ASP kwa Zanzibar. Sasa vyama hivi viwili, Afro Shirazi Party na Tanganyika African National Union, navyo vina mzizi wake. Chama cha Tanganyika African National Union kinatokana na chama cha Tanganyika African Association kilichoasisiwa mwaka 1948. Chama cha African Association TA kinatokana na chama cha AA African Association kilichoasisiwa mwaka 1924. Tumeelewana? Ndio CCM hiyo ya leo. Mwaka 1924 wazee wanataka ukombozi, wanataka haki, wanataka heshima katika taifa lao, wakaanzisha chama cha Tanganyika African Association TA AA. 1948 wakakiongezea nguvu chama cha AA, wakaanzisha chama kinachoitwa Tanganyika African Association TA. Wazee waliokuwa wanapigania heshima ya taifa lao, wanapigania hadhi zao ndani ya taifa lao. Chama cha TANU kikaasisiwa mwaka 1954. Tukaanza sasa kujenga nguvu ya pamoja ya kupigania uhuru sasa kwa kasi mpya, nguvu mpya mwaka 1954 baada ya kuasisiwa kwa chama cha Tanganyika African National Union. Kwa Zanzibar, chama cha ASP kinatokana na chama cha African Association na chama cha Shirazi Party. Chama cha Shirazi Party na chama cha African Association vikaungana, vikapatikana chama cha Afro Shirazi Party, kwa maana muungano kati ya Tanganyika African Association na muungano wa Shirazi Party. Kwa kupatikana chama cha Afro Shirazi Party. Shabaha ya Afro Shirazi Party ilikuwa ni kuwakomboa wakwezi na wavuvi wa Zanzibar watoke katika mikono ya sultani. Mwaka 1964 chama cha Afro Shirazi Party kikafanya mapinduzi matukufu na kikalikomboa taifa la Zanzibar. Taifa la Zanzibar likawa huru kupitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya kuleta heshima kwa Mwafrika yaliyofanyika mwaka 1964 chini ya chama cha Afro Shirazi Party. Mwaka 60 Tanganyika tukapata uhuru mwaka 61. Hivyo chama cha TANU kikawa nacho kimepata nafasi ya kuipatia uhuru Tanganyika mwaka 1961. Nchi zetu zote, nchi yetu ya kwanza Tanganyika ikawa huru miaka 4 baadaye, Taifa la Zanzibar nalo kupitia mapinduzi ya Zanzibar nalo likawa huru. Baada ya uhuru wa mataifa haya ambayo kiasili ni ndugu, wazee wetu Mzee Abedi Amani Karume na mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakaona ipo haja ya mataifa haya kuyaunganisha na kuwa na taifa moja linaloitwa Taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo baada ya mapinduzi ya Zanzibar na uhuru wa Tanganyika, wazee wawili hawa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee Abedi Amani Karume wakaona kupitia kwa Wazanzibari na Watanganyika, wakaona kwa udugu wetu wa kihistoria ipo haja ya kuyaunganisha mataifa ya mawili na kuwa na taifa moja. Hivyo mwaka 54, mwaka 64 tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wakati tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado Zanzibar kulikuwa na chama cha ASP na bado Tanganyika kulikuwa na chama cha TANU, kule kinaendesha nchi ASP, huku kinaendesha nchi chama cha TANU. Wazee wetu wakaona ASP na TANU shabaha zake, madhumuni yake yanafanana, yanakubaliana, lakini wamefanya kazi kubwa sana ya kuyakomboa mataifa yetu mawili haya. Tukasema tuunganishe nguvu, tuwe na chama kimoja ambacho kitakuwa ndio dira ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Hivyo chama cha TANU na chama cha ASP mwaka 1977 vikajiua vyenyewe. Na hapa naomba nisimame kidogo. Hapa naomba nisimame kidogo. Yako maneno sasa hivi wanashindwa kutambua hadhi, thamani ya kujiua vyenyewe na kuungana. Tunaelewana sijui? Wapo waandishi wa nyaraka mbalimbali za Chama cha Mapinduzi na wasemaji wa Chama cha Mapinduzi hawajatambua hadhi na thamani ya kujiua vyenyewe TANU na ASP. Wanasema TANU na ASP vikaungana kikazaliwa Chama cha Mapinduzi. Si kweli. Uthibitisho upo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, ukurasa wa mwanzo kabisa wa 3 na wa 4 mpaka wa 5 utaona pale. Chama cha ASP na chama cha TANU vilijiua vyenyewe. Vilifanyaje? Vilijiua vyenyewe, ndio kikaundwa, sio kikaunganishwa na kupatikana, kikaundwa upya chama kipya cha kimapinduzi, Chama cha Mapinduzi CCM kikazaliwa.
CCM oye!
Kwa hiyo natoa hii kama kuwazindua, labda watu hawajapitia pitia vidogo vizuri. Kuna tofauti kati ya kuunda na kuunganisha. ASP na TANU havikuungana, vilijiua vikafa. Vilivyokufa kukawa hakuna chama kwa wakati ule, ndio wakaunda chama kipya, Chama cha Mapinduzi. Ndicho hichi ambacho leo tunasherekea miaka 46 ya kuzaliwa kwake. Nafikiri tumeelewana. Sasa dhamira ya CCM ni nini? Ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kuleta maendeleo kwa Watanzania ili maendeleo hayo iwe nyenzo ya kupambana na maadui watatu: ujinga, maradhi na umasikini. Huwezi kupambana na ujinga kama hujatengeneza mazingira sahihi ya watu kupata elimu. Kwa hiyo serikali yetu, alivyoeleza mwenyekiti wa halmashauri hapa, na kazi ambayo imefanywa na mbunge kwa kipindi hiki ni kuendelea kutengeneza heshima ya CCM ya kuhakikisha kwamba watoto wa Mafia wanapata elimu. Elimu hiyo iwe nyenzo ya kupambana na ujinga, maradhi na umasikini. Ukimpatia mtoto wako elimu, akishajitambua, kinachobaki mbele ni maradhi na umasikini. Huwezi kupambana na ujinga kama huna elimu. Huwezi kupambana na maradhi kama huna elimu. Huwezi kupambana na umasikini kama huna elimu. Kwa hiyo kumbe elimu Ndio nyenzo muhimu kwa Watanzania kuwekeza nguvu zetu zote ili kuweza kupambana na maadui wao.